Naitwa Esther Nyamugi. Tumeshajenga nyumba ya wahalifu ambayo ni kituo cha polisi, limeshapitishwa, limeongelewa, lakini bado wale wenye uwezo wa kuwa na vitu ndani ya maduka yao yanapasuliwa kila leo, wanavunja na kuharibu na kuiba. Sasa ile nyumba kwa mwananchi wa Jululigwa inasaidia nini? Tunaomba Mheshimiwa Diwani utusaidie kwa hilo. Ile nyumba waletwe polisi watulinde, walinde na mali zetu sisi wananchi ambao tuko Jululigwa. Lakini tunapoiangalia tu hivi imejengwa imependeza, haina maana kwetu sisi wananchi.
Jululigwa oye! Sasa tunaenda kituo cha polisi. Jamani, kikweli sasa hivi tumepata mkuu wa polisi mwingine wilaya, sawa? Na wiki iliyopita nilikuwa na mkutano wilayani, nikakutana naye yule mkuu wa polisi, nikamuomba ili swala la kituo cha polisi, na yeye akanihakikishia. Tena alikuwa siku hiyo na afisa uhamiaji wa wilaya, wote walinikubalia wakione kituo, alafu yeye OCD atatoa maelekezo. Aidha aliniambia anaweza akakitumia kuwafanya wale polisi kata wale, si wanaitwa, si mnajua wale wanaitwa polisi kata wale. Akawaelekeza kwamba ofisi yenu itakuwa pale Jululigwa, mmenielewa? Mradi pale akikaa polisi, awe polisi kata, awe polisi nani, polisi ni polisi, mnanielewa wananchi? Akiwepo pale ni rahisi nyinyi wananchi mnapopata shida mnazipeleka pale, si ndio? Na kingine nikamweleza swala la nyumba, nikamwambia swala la nyumba, huyo polisi kwa sababu ni polisi kata atatafuta pa kupanga pale, wananchi hawana nyumba, na huo si ndio kweli? Nikamwambia swala la marekebisho mle ndani ya vikao ambavyo ilikuja ile tume ya taifa ya waziri mkuu iliyokuja kipindi kile, mkoa wetu ulikuwa unaongoza kwa mauaji, nakumbuka? Na katika wilaya yetu sijui ilikuwa ni ya pili sijui ya tatu, na Kabanga yenyewe kama Kabanga katika wilaya Ngara nadhani yenyewe ilikuwa inashika nafasi ya kwanza. Nakumbuka ile tume niliwaambia kuhusu kituo cha polisi, na akaja kamishna wa polisi jamii, nikamueleza. Yule kamishna wa polisi jamii alimuelekeza mkurugenzi, akamuuliza kwanza, we mkurugenzi, una bajeti ya ulinzi kwenye wilaya yako? Akasema sina. Akaambia kwa sababu sasa hivi kuna amani ndio maana uweki bajeti eti, ila pakivurugika utaweka bajeti. Kwa hiyo alimshauri mkurugenzi kila mwaka awe anaweka bajeti za masuala ya ulinzi. Na siku ile mkurugenzi akamwahidi kwamba atatoa pesa kwa ajili ya kumalizia yale marekebisho ambayo walitoa polisi. Na naelewa wananchi. Kwa maana hiyo ilobaki sasa nitaongea na OCD, akishakagua tunaenda pamoja kwa mkurugenzi kumwambia ile ahadi yako ya kurekebisha kile kituo cha polisi unaianza lini? Maanake OCD, mkuu wa polisi wa wilaya, ameshakubali kupeleka polisi pale. Na siku tutakao mleta hapa tutaambia viongozi wenu wa kijiji, wanaweza kaitisha mkutano, mtakaoweza kuja karibu mtakuja, au tunaweza tukapanga siku maalum na nyinyi wananchi wenyewe pia mshuhudie. Mmenielewa wananchi? Jululigwa.